Okay. Basi hatimaye sasa ni katika episode ya 15 kutoka ndani ya Universal Studio. Kama kawaida, Jumatatu na Jumanne unakuwa unajipatia picha mpya pale ndani ya Universal Studio kama kawa kama dawa na The Big Machine by DJ kupitia 0675 02 48 93. Bonge ya picha hapa wanaita Ode to Gallantry, tukiwa tunazidi kusonga mbele. Universal Studio ni Kariakoo pale Magila na Grey. Kama unazama ndani katika jumba la Augusta, basi ni opposite kabisa na duka la Sam Bongo Move pale. Unahesabu duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne mkono kushoto. Hapo ndiko anapopatikana Universal Studio. Jumatatu na Jumanne anakusambazia burudani hapa. Episodi ya 15 tunazidi kusonga mbele, pia bila kusahau kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana Jeng'ombe Gengeni pale. Anakusambazia picha hii kwa Zanzibar. Lakini bila kusahau mkali wangu mmoja wanamuita Abeli akiwa anapatikana moja kwa moja Kunduchi pale Jiwe Gumu Mji Mpya ndani ya ile Eden Media Production, akiwa anafanya shughuli zake za kurekodi music gospel pamoja na kuchukua video kwenye shughuli mbalimbali, au sio? Basi wasiliana na Abel kwa ajili ya kupata burudani safi kutoka kwake pamoja na miendelezo ya series zetu safi kabisa ambako zinaendelea kutoka moja kwa moja kwa mkali wanamuita Abel pale Kunduchi. Yeah! Ha! Mashine wanaita Ode to Gallantry. Episode ya 15, twende kazi.
侠客岛是
Tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya 14, sasa tunakwenda kusonga mbele katika episode ya 15 katika chuo cha Six Masters.
应。
我夫妻二人
Leo tunamwona binti pamoja na mtaalamu Chingo. Sheme ilibidi kumwaaga walimu kwamba wao sasa hawatoendelea kukaa tena hapa, wataondoka na kwenda mbali kabisa kuendelea kumtafuta mtoto ambako binti alikuwa ameweza kumpotezaga kipindi hicho zamani sana.
出了什么事？掌门。
师妹，你放心，
Basi mwalimu akamwambia Sheme, sisi tukutakie safari njema, na huko unapokwenda basi upate, yani ufanikiwe katika jambo ambako unakwenda kulifanya.
安派咱们武当不会。
Sisi tutakuwa sambamba kwa ajili ya kusaidia, tuko nyuma yako, na kama kuna shida yoyote basi usisite kutuambia ili tuweze kuja kutoa msaada kwa upande wenu.
那好，保重。
Basi walitoa shukrani kwa ukarimu na ukaribisho mkubwa ambako waliupata kutoka katika chuo cha Six Masters. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo sasa wanakwenda kuanza safari yao wakizidi kusonga mbele ili binti kufanikisha kuweza kumpata mtoto ambako alimpotezaga hapo zamani. Safari ilikuwa ni hivi, wanaondoka na farasi wao namna hii.
你们都给我听好了，
Sasa tukiachana huko tunakuja huko upande wa pili.
陈某的钱
Leo katika godauni moja la kuhifadhia chakula, askari kutoka kwa mfalme yule ambako ni Shashungiewa sasa hivi, lakini chini ya madaraka makubwa ya mwalimu ambako ni master kwa upande wao. Leo kuna karatasi ambako ni hati miliki za kuhifadhia mazao katika hili godown. Wananchi walikuwa wamekuja kuhifadhi mazao yao katika godown hili, lakini serikali ya mfalme inakuja kutaifisha.
什么意思？那是要命啊！
Sasa unaambua zile karatasi zilichanwa. Wananchi wakaanza kulalamika kwamba inawezekanaje hii? Maana yake ni kwamba mnataka kutudhulumu.
这帮穷，不要你们还钱，
Anaambia sasa sikilizeni. Japokuwa kwamba mmeshahifadhi mazao hapa, lakini mazao yatakuwa kwenye mikono ya serikali ya mfalme. Na kama ni kupata chakula, basi chakula tutakuwa tukiwagaia.
你来，
Ni mchele huu. Mwamba anaonekana kuwa na hasira sana. Hawa ni askari wa mfalme wa kina Alejandro.
每人领一袋，
Sasa anaambia sikilizeni nyie.
都给我滚！
Kamateni viroba hivi. Kamata viroba.
快滚！
Watupia viroba vile vidogo vidogo.
领啊！
Haya, haraka, njooni hapa kwa foleni tuwagaie mchele kwa ajili ya chakula. Sasa kama ulikuwa umehifadhi magunia, leo unapewa nusu nusu kwenye kiroba, kwenye kibaba. Msosi wa kula leo na kesho, kesho kutwa ukiisha unarudi tena unaombaomba. Lakini sasa bwana anachukia sana, sema hivi kuwagaia hii iko siku itakuja kutukosti.
大哥，你要说完了，
Haya, upande wa pili sasa huku naye kwenye godauni la vinywaji walikuja tena askari hao wengine, ambia sasa sikilizeni, kutokana na kwamba mfalme ameweza kutoa amri kwa vinywaji vyote tutavinunua, lakini kwa bei ya chini sana, kwamba bei imeshuka, imepungua.
打今儿起，一笔勾销，都
Kwa hiyo kila mwenye mtungi ajue kwamba bei ya kinywaji, bei ya waini kwamba leo imepungua, atalipwa si kama kawaida.
你
Sasa nasema kwa nini mmeshusha bei ghafla? Anaambia hey, huwezi kupingana na amri ya mfalme eh?
呀，这不可能有工钱的，家还等
Hapana bana, sisi hatuwezi kukidhi mahitaji kama mnakuwa mnashusha bei kiasi hicho haraka haraka. Mbe, wagaieni, wapeni siliva zao.
分，真分了，快分吧，分钱，
Hey, wapeni siliva zao. Sasa wanapewa malipo lakini bei imeshuka.
这我们不敢拿，要你拿你就拿着，快给我
Sisi hatuwezi chukua, kama utaki unakosa kabisa. Ikabidi wananchi wafanye utaratibu wa kuamua kufanya utaratibu wa kuchukua hivyo hivyo, japokuwa ni kidogo kidogo. Basi kila mwananchi akawa anagaiwa silver pale, kipande cha silver, anafanya utaratibu wa kuondoka. Yaani hao ndo wananchi ndo wanatengeneza hizi mitungi za wine, lakini serikali ya mfalme inakuja kununua kwa bei rahisi sana, na baadaye wanakuwa wanafanya biashara pia nje ya mipaka kwa ajili ya kupata pesa nyingine zaidi.
白拿钱。
Sasa hiyo ni serikali imeamua kuwa ya kibabe kwelikweli chini ya madaraka ya mfalme Shashungie.
哎，我想见谁？
Sasa tunakuja upande wa pili nako tunamkuta binti wanamuita Princess Ashoa pamoja na mama yake Chonswe wakiwa upande wa pili.
告诉你啊，如果他不见，
Kuna mtu mmoja alikuwa amekuja kuleta taarifa.
阿秀，我们走。
Ashoa, twende tuondoke.
请留步。
Mara subirini kwanza.
师傅，
Mwalimu.
无量天尊贫道天虚拜见
Kwanza alitoa heshima kabisa kwa mke wa mfalme Chonswe, mama yake na Ashoa.
那个老道，
Naambia sema mwalimu, kuna shida gani? Huyu ni mwalimu kutoka ile Six Masters, kwa hiyo ni mwalimu katika wale walimu sita wa chuo kile cha Six Masters.
白父
Anaambia kuna taarifa ambako nimtaka nikupatie.
哎呦，
Mwalimu mmoja ameweza kuondoka ndani ya chuo.
这么些年，
Mwalimu ameweza kuondoka ndani ya chuo?
江湖上出了这样的高手，
Kivipi sasa? Mbona mimi sina hiyo taarifa? Na imekuwaje akaondoka ghafla?
手都能被他们抓了，
Na ilikuwaje paka akaondoka?
和李四的岛的二位使者闯入我武当，
Anaambia ndio. Anasema baada tu ya Sheme pamoja na Chingo kuja wakidai kuwa wanamtafuta mtoto alikuwa ameweza kupoteaga zamani, baada tu ya wao kuondoka, basi unaambiwa kuna wababe wawili walikuwa wamekuja ndani ya chuo, hatuwafahamu. Yaani wao kwanza ndo mara ya kwanza wanawaona. Sasa hawa ni wale two masters wale ambako walisafiri kutoka mbali sana, walivuka bahari hao na kuja moja kwa moja upande wa pili. Sasa mwalimu anamhadisia mke wa mfalme Shiwa, bibie Chonswe, mama yake na Ashoa, kwamba baada ya watu kuja walitaka kufanya majaribio kwanza na walimu wote ambako wanamiliki chuo cha Six Masters. Hivyo basi mwalimu wa kwanza ilibidi kufanya utaratibu wa kuingia kwenye competition hiyo jaribio la kutaka kupambana na huyu bwana. Sasa nichekie, hawa bwana hawafai mzee, kuna kumfu moja ambako wanaitangaza. Hiyo ni mpya. Kwanza ni wepesi. Yaani wana kasi katika masuala ya kupambana. Hey, wewe. Yaani kumchoma huyu ni hadisi, sahau. Yes. Panga ilipigwa likaenda juu namna hii. Dakwa, mwalimu aliwekewa panga shingoni. Ni chapu, sio kwamba wanaua, hapana. Akaja mwalimu wa pili, naye hivyo hivyo. Kata upanga lakini wapi? Hey. Kuna bangili moja ya chuma ambako ameivaa huyu bwana, lakini pia si tu bangili, bali ni mwepesi pia, hata vidole vimekomaa, vina uwezo wa kuzuia hilo panga na lisimfanye chochote.
很好，很好啊。
Vizuri, vizuri, vizuri sana.
我认输了。
Kaambia mkuu, nimekuheshimu.
功夫好生钦佩。
Kumfu yako ni kubwa zaidi, hivyo lazima tukuheshimu.
这何门
Lakini nawezaje kupata hiyo kumfu na mimi? Alichomoa karatasi akatupa.
这如何？
Mkuu, tafadhali naomba niifahamu kumfu. Kaambia ni rahisi sana, lazima ukubali kufuatana na sisi. Akaambia niko tayari, niko tayari. Kwa hiyo ni kama tiketi, kama anataka kuijua hiyo kumfu kwa undani zaidi akaiweza, na baadaye akaanza kufundisha katika chuo chao, basi lazima akubali kufuatana na hawa two masters. Six masters, moja kati ya wale mamasta sita, walimu sita, ilibidi kufanya utaratibu wa kukubali kuondoka. Sasa naambia mimi nakwenda, takwenda kujifunza huko kwa muda wote, na baadaye nitakaporudi basi kumfu hii nitawarithisha nyinyi pia. Hivyo sasa naomba nikukabidhi utawala huu. Mwalimu mkuu kabisa ndani ya hichi chuo cha Six Masters aliamua kumkabidhi mwalimu mmoja upanga kwamba yeye ndo atakuwa mkuu, chairman wa chuo. Sasa anasema mkuu toka alipoondoka mpaka leo hajarudigi tena, na hatujui huko alipokwenda imekuwaje.
就被制服了。
Hawa watu ni kina nani? Wametokea wapi? Hata
要我一闭上眼睛，
mama pia afahamu, anashindwa kuelewa.
要说起武当派的功夫，大大小小也有几百套，
Anasema watu kweli wanatisha sana. Kumfu yao mimi mwenyewe sijawahi kuiona toka nizaliwe kwenye hii dunia.
一点方位
Hiyo ni kumfu ya aina yake.
好处，差一点点。
Kwa kumfu alionaye watu hawa, wakitaka kupindua wana uwezo mkubwa sana.
想回去了，
Ambia mama, basi kwa kweli limeshatokea.
去找哥
Basi tuendelee kusubiri.
哥，也会去找爷爷。
Labda bado yuko mafunzoni, tuendelee kusubiri mpaka siku ambako mwalimu atakuja.
法
Umeona? Ambia hapana, mimi najaribu kujiuliza kwamba watu ni kina nani na kwa nini wanachukua walimu moja moja?
胜，不然张。
Kwa nini wasifungue chuo tu wakatambulika kwamba ni walimu ambako wamekuja wanaleta staili zingine mpya katika masuala ya kufundisha kung fu martial art?
那么今年
是武当派的掌门，
Ambe basi bana, hii ndo taarifa tu ambako niliona nije nikufikishie wewe kama moja kati ya watu ambako tunakuheshimu sana kwenye taifa hili.
阿粥到底是什么滋味？这鱼茶是活
Ambia kama wanatembea kila chuo, jaribu kujiuliza kwamba kwa muda wote ambako mimi nimetoka nyumbani sijajua kule nyumbani itakuwaje, lakini nahamu sana kupata taarifa.
10年之前
Kama basi lazima ujue, lazima ufahamu.
足慰我心，就
Lakini nakumbuka kwamba ulisema wewe hutaki kurudi kule nyumbani.
与你。
Sasa ni vema lakini ukaenda kujua pia habari kuhusu mume wako kama mwalimu.
叶道长
Okay, hakuna shida, alikubali.
老板，今天可是我夫人的生辰，你可要给我伺候好喽啊！好，客官您放心，
Sasa tunakuja upande wa pili.
等您吩咐了。
Tunamwona mzee mkubwa huyu askari ambako mara nyingi ndo alikuwa akimlinda Shashunge, yupo katika sehemu moja anapata kinywaji namna hii.
去把夫人请来。是。
啊！师姐，头疼，
Shujaa, njoo.
来了来了，主呀，
Nakuja, nakuja. Nini?
主，你吗？
Nini? Una shida gani?
看不出来吗？
Kichwa kimefanya mbe, kichwa kinaniuma.
大夫来。
Leta dawa. Dawa.
哎呦，怎么了？
Mara kamshika binti. Hey, unanishikashika nini wewe?
那你生病了，
Mimi sipendi unishikeshike, ujui tu.
我有什么用啊？
Muone kwanza.
哦，你不会，
Halafu una tabia mbaya kweli kweli wewe, mimi nakujua.
切！陈堂主，堂主去哪儿了？
Hivi wewe, mimi nakwambiaje hapa?
你不是现在不舒服生病干什么呀？
Umeniambia kichwa kinakuuma. Sasa mimi nikusaidiaje?
我问什么你就答什么。
Ndio maana nimekuambia hivi, nataka dawa ili niweze kujitibu.
现在都出去做善事了。
Kaambia hiyo itakuwa so
他们还真听话，
我说帮主，你现在还难受吗？
dawa.
要不要去请贝大夫来？
Kwanza siku hizi unalewa sana, unakwenda kunywa pombe alafu hata kula hauli. Mimi naandaa chakula kila siku, alafu hutaki kula.
现在请那个胡妹子来干什么呀？
Alafu pia yule mke wako ambako unakuja naye hapa mkorofi sana.
能治我头。
Alinipiga na kuniambia kwamba nisikudumie kama wewe mjinga ni. Mimi nakwambia kichwa kinaniuma.
哎，不然我还是告诉贝大夫一
Kalete dawa. Kaambia okay, lakini kwa nini tusimsubiri kwanza mke wako aje? Nimekwambia nenda kalete dawa.
声，生了个病不够可以的。
Nilete dawa, nilete dawa. Basi binti ilibidi afanye utaratibu wa kuondoka. Shujaa huyo kijakazi.
回要逃出去就。
Sema ina maana mke wangu, yani binti ambako anamuita Shinga.
夫人这样呀，
Sasa huku upande wa pili bibi Lufaya.
战夫人，
Lufaya.
急什么？
Unahitajika upande wa pili.
没话。
Binti alikuja kuitwa upande wa pili na askari Walhando kwamba anahitajika upande wa pili huku, na binti wakati huo alikuwa akirembwa, akitengenezwa, akifanyiwa makeup.
您过去。
Maona mambo hayo?
哎，这个女人出个门呐，就是麻烦，怎么还不来呀？啊？
Mara ghafla binti Shangaa amekuja huyo.
嗯，
Oya.
好啊！
呀，你怎么来了？
哎呦，这么丰盛啊！
Vipi, karibu? I say, la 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 la.
哎呦，好日子啊！
Mbona leo msosi mwingi namna hii?
我夫人，
Anaambia hii ni kwa ajili yako hii. Nilikuwa nakusubiria muda wote uje.
哦，是您夫人的。
Kwa hiyo kumbe ulikuwa umeandaa kwa ajili yangu. Anaambia say.
哟，您想的真是周全啊！
Basi mimi na bahati yote hii yangu. Anaambia hii yote yako wewe kula uwezavyo. Kama kuna nyingine pia unataka tunakuongezea tu.
展堂主
Kama basi vizuri sana. Tule yote basi.
呀，是大好人。
Maana ni mwingi kweli kweli. Mimi peke yangu sitamaliza.
姑娘，
Unaionaje hiyo waini? Nzuri au?
哎呀，展堂主，您在我心那可是行侠仗义，
Iko vizuri sana. Lakini ilikuwa ni kwa ajili yangu tu. Mbona Shashunge hayupo hapa?
情有啊。
Mimi nachukia kweli.
哎呀，石帮主是不是 的哪？
Akaambia sawa. Mimi nilikuwa nimeandaa kwa ajili yako tu, lakini pia amesema umsubiri hapa atakuja.
姑娘不高，
身为一帮之主，有个三妻四妾不也正常吗？
Yaani nilikuwa napenda sana nimkute hapa yeye ndo anikaribishe ili tuweze kula wote.
他如何？
Sasa mimi siwezi kula bila yeye bana.
来来来来，站好站好！
Sikilizeni, sikilizeni.
今天我们长乐帮，
Taarifa ni kwamba wafanyabiashara wote mnayefanya biashara hapa sokoni, kuanzia leo ushuru umepanda.
哎，租子还，哎，我请你们喝粥，
Hii ni kauli na taarifa kutoka kwa mfalme. Kuanzia leo kodi ya ushuru inapanda hapa kwa watu wote.
快点过来喝，过来过来过来！
Mtakuwa mkilipa kulingana na jinsi ambavyo mfalme ametaka. Sawa? We mzee, njoo hapa, njoo. Kuna mzee mmoja alikamatwa. Sasa nataka niwaoneshe kwamba kama kuna mtu ambako atapinga amri ya mfalme, huyo atakatazwa kabisa kufanya biashara hapa na atachukuliwa hatua za kisheria kulingana na jinsi ambavyo mfalme ametaka.
石帮主下了帮规，我的施威堂、恩堂了。
Kwa mfano wazee kama hawa, wao walipagi kabisa kodi hawa.
哎，给我吃！
Shika. Shika kula.
你倒是吃啊！你不是饿了吗？长乐帮，长乐帮，
Sasa hawa ni askari wa mfalme, lakini wakati huo sasa jaribu kuwaimbisha wananchi hapa wakubali hiyo nyimbo, yani kama nyimbo fulani ambako wameitunga ya kumsifia mfalme wao pamoja na utawala wao. Kwa wananchi wanaimbishwa namna hii. Imbeni kwa sauti. Sasa huku upande wa pili alikuwa anapita binti ambako wanamuita Shime pamoja na Chingo. Walikuwa wanapita pita maeneo huku sokoni, wanakuta hizi habari zinaendelea.
怎么变成石帮主了？
Hebu tuambie, mnafanya hivi kwa maana gani? Kwa nini?
石帮主
Anasema bana, mfalme ndo ameweza kusema kwamba ushuru upande,
那年
出头吧。
na wakati mwingine pia kuna
甚是
石帮主是个大孝子，他娘要他
kiwanda cha kutengeneza kama nani vitafunio ambako ameanzisha hivi. Kwa hiyo atakuwa anauza yeye kwa hapa sokoni. No, tunatangaza hivyo biashara hii rasmi kwamba wananchi wote watakuwa wakinunua hapa kwenye kupitia kiwanda cha mfalme hicho.
干什么呀？来来，吃馒头啊！
他姓石，
来来来来来来，
Haya jamani, onjeni onjeni. Mikate hii ilivyokuwa ni mitamu.
这位石帮主是不是玉儿啊？
Kwa hiyo ina maana utawala wa hapa unalazimisha wananchi kufanya kitu ambacho wananchi hawaridhiki naye au hawapendi. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambako Sheme na Chingo wanagundua wakati wanaingia katika huu mji. Sasa ni huku upande wa pili, binti ambako wanamuita Lufeia, baada ya kumaliza kujiremba na kujipamba, kujifanyia makeup, si akaja huku upande wa pili kuja kumtega mtaalam Shashungie. Yote hii ni kumfanya tu mtaalam akaachana kabisa na binti ambako wanamuita Shenga ili akampenda yeye. Binti ameshatokea kumpenda mtaalam. Sasa jamaa kichwa kilikuwa kinamuuma, amekaa hapa amelala.
帮主
Bado kichwa kinamuuma mpaka sasa hivi. Anakuja anafungua.
你人
Anashangaa Lufeia huyo hapa, anambia hebu niambie nini tatizo? Sasa binti amekuja na mtomasa tomasa mtaalam.
你往肚子上摸。
Vipi mbona umekuja tu ghafla? Na mimi nimekuja kwa ajili yako jamani.
好，
Maana unakuwa unanikimbia kimbia, unanichenga. Hebu niambie. Mbona wewe umekuja kwa ajili yangu? Sasa leo umependeza wewe. Jamani, binti kwa kumtega zaidi na kumlegeza mzee akampandishia miguu hapo. Baba la baba. Hey, hey. Mwanaume anategwa hapo. Mama yangu.
那你不早点叫我
Sasa na yeye mwenyewe ni penda penda mzee. Binti Lufeya akija anampenda. Maana hata binti naye ni mzuri na leo amejipiga makeup, mtoto ametoka chicha ni aje, kapendeza ni kinyama.
帮主
Sasa kumbe hii ndio ilikuwa game ambako ilikuwa imetengenezwa kwamba huyu Lihando huku upande wa pili askari wa ulinzi amcheleweshe binti kwa kumdanganya kwamba mtaalamu atakuja na chakula na nini kimeandaliwa hapo, kwamba atakuja.
了？但是夫人哟，
Sasa binti anasema tumekaa muda wote huo, mtu aji tu, hata kama ni chakula sikinapoa. Mimi simpendagi sana tabia yake hii.
你看啊，今天是什么日子？
Sasa sikia, huyu atakuwa labda tana mambo mengine huko, si ndio eh?
到现在都还没来。
Alafu kitu kingine pia,
想想，他出门的时候
mimi kitu ambacho kinaniumaga roho sana, kwa nini wewe ndio unaonekana kuwa una mwili mkubwa mbabe, alafu anasemaga kwamba wewe ana uwezo wa kukuamrisha na kukupeleka jinsi anavyotaka?
什么？
Saa ngapi jamaa sishikwe na hasira? Kaona yes, sasa hapa kachokonoa, nataka kumpima mtaalamu uwezo, au sio? Yaani mtaalamu ambako anamuita Shashungie mfalme. Sasa jamaa yako huko anapelekeshwaje na binti Lufeya?
我知道，不让
Acha bana, ambia subiri, nataka leo nikupe burudani, maana mimi napenda sana niwe mke kwako, lakini wewe tu unakuwaga unampenda ule binti.
心急火燎。
Sasa nataka nikuoneshe kwamba leo Kati ya mimi pamoja na yule nani ambako ni zaidi? Kamkamata mtoto. Mtoto wa kike anajipendekeza, anajishobokesha. Eh? Ha. Sasa baba yako mzee sangapi asilegee? Lakini anaogopa sana. Mara ghafla
夫人呢？
夫人去了总舵。
kaja upande wa pili huku baba yako. Kamkuta kijakazi huko upande wa pili. Yuko wapi Lufena? Anaambiwa Lufena ameondoka.
我不，
Amekwenda kwa mfalme. Haya.
要不然我们先喝喝茶。
Bana, watu watatukuta eti. Kamsukuma huko, tulia. We, acha hivyo. Acha nini? Hey.
我你干嘛？
哟，别躲呀！
Sasa kuna vitu ambako mtaalamu hapendi vifanyike, lakini sasa binti Lufena analazimisha. Analazimisha mapenzi kwa mtaalamu bwana Shashungie. Anamvuta namna hii. Mwamba hataki, hayupo tayari. Hey, wakati huo mara ghafla babako ameingia huku mzee, ana hasira kinyama, maneno ambako ameambiwa na binti Chang'a kwamba jamaa huwa anajisifugi kuwa na uwezo wa kumpelekesha kwa jinsi anavyotaka kutokana na jinsi ambavyo alivyo. Saa ngapi asifuate akaambia mwanaharamu, mnafanyaje? Anaambia namfundisha binti kucheza kumfu. Kumfu kitandani, mwanaharamu mkubwa wewe. Saa ngapi asivute panga? Jamani nauawa. Hey, nini?
我娘，
Kaambia niache. Jinga mkubwa huyu, nataka nimkomeshe. Saa ngapi asimtoe berenge? Kwanza si anajua huyu ni fala tu, ufalme wenyewe amempa kwa sababu ana sababu zao za kumfanya kuwa mfalme, na hiyo ni siri ya kwao. Saa ngapi asimtoe berenge baba? Kufika upande wa pili kamkutana mwalimu mkuu. Mwalimu, mwalimu, nisaidie. We, kuna nini?
抢了我老
Ya mjinga mkubwa huyu anasema kwamba mimi ana uwezo kunipelekesha kwa jinsi anavyotaka eh?
你这样紊乱，应该回房休息啊。
Anaambia basi, hebu acha hii ishe. Mara ghafla wamekuja watu wengine huko baba, wana hasira. Haiwezekani, haiwezekani. Mfalme anatoa amri kwamba kodi zipandishwe, tushushiwe bei za bidhaa zetu na mambo mengine.
家，
Huu utawala tukubaliani nayo hata kidogo. Tumekuja hapa kwa ajili yake, hatumtaki, hatumtaki.
各位各位，好好说。
Hey, jamani, subirini, subirini. Hilo swala nyie niachieni mimi.
好，钱却
Anaambia angalia, mikataba yetu ya kuhifadhi vyakula katika godown zimechanwa.
不合理。
Yote inasemekana ni kwa ajili yake. Hatupo tayari kuongozwa na mfalme kama huyu. Jamani subirini. Mwalimu we, nisaidie. Mara hey. Sasa mwalimu ye huwa anamteteaga sana mtaalamu. Cheki kitu ambacho alifanya hapo. Baba ana uwezo mkubwa sana mwalimu, ana nguvu fulani za kichawi kwenye kumfu yake. Kuja kugeuka nyuma, yuko wapi bwana mdogo amuoni. Hey, hey. Sasa amekimbilia wapi Shashungie? Anaye balaa na ufalme wa kupewa haya madaraka kupewa pewa juu juu tu haya. Hakujua anakabidhiwa hivyo kwa ajili gani. Sasa lawama zinamwangukia yeye.
大师兄，
Paishong.
辛苦了。
哎，不敢，师兄客气了。
找到我娘和阿秀了吗？
从武当派传来的消息，
Mkuu yuko wapi? Anaambia yuko huko ndani.
好，大家分头去找。
Tafuteni kila kona.
10天之后，地会合。
Hakikisheni kwamba binti wa mfalme pamoja na mama yake wanapatikana. Sasa unaambua Paishong wameshapata taarifa ni wapi ambako binti alipo pamoja na mama yake. Si ndio amekuja? Sasa binti anatoka anajinyoosha namna hii mwili, kuja kutupa macho kule chini. Saa ngapi asimuone Paishong na jeshi kubwa kutoka kwa mfalme ambako ni babao wanakuja. Hey, si akakimbia ndani. Mamae, nini?
干什么呀？
Nini mbona nishtua hivyo?
我看见我爹他们了。
Kama mama, jeshi la mfalme linakuja huku, jeshi la baba. Inaonekana wametumwa kuja kutukamata.
离开这儿，
Ambia sasa usiogope, usijali.
啊，可是要住店呢。
Jamani karibuni.
给我们5间上房。
哟，真不巧，那本店只有2间了。
Tunataka familia mfalme. Ambia familia mfalme haipo hapa.
侠能不能将就将就啊？
Hawapo hapa.
小二，哎，这里武当山还有，哦，
Subiri. Wewe sio kwamba unatudanganya kweli.
对了。
Sasa wamekuja mzee kina Paishong, wanamtafuta mke wa mfalme pamoja na binti wa mfalme. Wakati huo sasa huku upande wa pili mwanaume anazidi kuandama kwa ajili ya kukamatwa. Ina maana kwamba Shashungie akikamatwa anaweza akauawa kwa sababu wananchi wameshachefukwa na roho, wamechukia kutokana na sasa serikali yake imekuwa ni serikali ya ubadhilifu ya kibabe. Wao wanafikiri kwamba wakimkamata watamfanyaje? Hii hapa ni episodi ya 15 ya Mashine Safi.
Wanaita Ode to Gallant. Mambo ni mbaya mzee. Shashungia anatafutwa kwa ajili ya kutaka kukamatwa, sijui auawe, mimi sijui, lakini wananchi tayari wameshashikwa na hasira. Lakini kule upande wa pili kina Pai Shong wameshagundua kwamba binti wa mfalme pamoja na mama yake ni wapi alipokuwa ameweza kujificha. Sasa binti kwa bahati mbaya tayari alishawaona. Binti na mama yake watafanyaje? Mimi nikusii kwamba twende katika episode ya 15 ya mashine wanaita Ode to Gallant, tukizidi kusonga mbele kutoka Universal Studio na The Big Machine by DJ kupitia 0675 02 48 93. Universal Studio kila siku ya Jumatatu anaachia hii, lakini pia kule Zanzibar kwa mtaalamu anamuita Super Commander. E bana, episode ya 16 hii hapa, haiko mbali tana. Haiko mbali sana. Twende kazi.